Baadhi ya viongozi katika chama cha Jubilee wameondoka na kujiunga na chama tawala cha UDA. Viongozi hao wamekaribishwa katika chama hicho na naibu rais Kithure Kindiki. Huku haya yakijiri, aliyekuwa waziri wa jinsia Aisha Jumwa amekutana na wanachama wa Jubilee siku mbili tu baada ya kujiuzulu rasmi kutoka chama tawala cha UDA. Naibu rais Kithure Kindiki pia ameshutumu upinzani kwa kile alichokitaja kuwa siasa za ukabila na migawanyiko. Victor Ngaruiya anaarifu.
Ni katika hafla ya uhamasishaji wa umma mjini Maralal, kaunti ya Samburu, ambapo viongozi kadhaa waliokuwa katika vyama vya Jubilee na KANU walijiunga na chama tawala cha UDA.
Fire si fire.
Viongozi hao walivua mavazi waliokuwa nayo yenye nembo za vyama vyao vya zamani na kuvaa kofia na mavazi ya UDA mbele ya umati.
Alala.
Haya yanajiri siku mbili tu baada ya aliyekuwa waziri wa jinsia Aisha Jumwa kuigura UDA, kisha leo akakutana na wanachama wa Jubilee kutoka ukanda wa Pwani katika mikutano yake inayoendelea mashauriano na washikadau tofauti tofauti. Aisha alidokeza kuwa katika mkutano huo waliangazia mambo yanayowaathiri wakazi wa Kilifi na jinsi ya kuboresha maisha yao. Aisha aliyekutana na kinara wa Linda Mwananchi James Orengo hapo jana nyumbani kwake Kakuyuni Malindi, alisema kuwa haikuwa rahisi kufanya uamuzi huo wa kumtema mwandani wake wa jadi Rais William Ruto kupitia vyombo vya habari, ila akashikilia kuwa baada ya kusikiza sauti za wakazi wa Kilifi aliamua kuchukua hatua hiyo liwe liwalo. Jumamosi hii huko Maralal, kaunti ya Samburu, naibu rais Kithure Kindiki pia hakusita kurushia upinzani makombora ya kisiasa. Kulingana na Kindiki, viongozi wa upinzani wameendelea kujihusisha na siasa za migawanyiko.
Mumeona watu wengine wale ambao walikuwa wamezoea ukabila, wale wamezoea mambo ya kuleta migawanyiko, ndio umeona wameleta kisirani na rais, wameletea rais kisirani.
Kindiki aliongeza kuwa viongozi hao wa upinzani wamekuwa wakikerwa na hatua ya serikali ya Rais William Ruto ya kupeleka miradi ya maendeleo katika maeneo ambayo kwa muda mrefu alidai yamekuwa yakitengwa. Kindiki alisisitiza kuwa baada ya uchaguzi, serikali inapaswa kuwahudumia Wakenya wote bila kujali walivyopiga kura.
Vile Rais Ruto alichaguliwa 2022, hakuchaguliwa na Wakenya wale wote, lakini alichaguliwa na Wakenya wale wengi. Na kwa sababu alichaguliwa na wale wengi, amekuwa rais wa wote waliomchagua na wale ambao hawakumchagua.
Mungu wetu.
Victor Ngaruiya, NTV.
Ni kuja kupokea sisi.